Amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
He who curseth father or mother, let him die the death.
Maanake unapokataa maagizo ya baba,
Because when you reject your father's commands,
unapokataa maagizo ya mama, oh, unasema kwani ni mjinga mimi?
when you reject your mother's commands, you usually say, am I a fool?
Niache yangu haya amana nisikilize yale.
I forsake my own to listen to them.
Unafanya huyo mama sasa au huyo baba ndiye mjinga, unamtukana.
You are making that mother or the father to be a fool. You are cursing him.
Sasa umevunja agizo la Mungu, si la huyo mama wala si agizo la baba yako.
So you've broken the command of God, not of the mother or not the command of the father.
Umevunja agizo la Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akaumba na wanadamu wote hao.
You've broken God's command, who created heaven and earth. He created all human beings.
Akachukua huyo Adamu na Hawa akampeleka mpaka bustani ya Edeni,
He took Adam and Eve and took them to the Garden of Eden,
mahali penye kila kitu, mahali palipo na kila kitu, kamweka hapo.
a place where there was everything, and he set them there.
Sende akalime kibarua ndo ale,
You don't have to go toiling for you to eat.
matunda yamejaa hapo, kila tunda
There was every kind of fruit
yeye ale tu.
for him just to eat.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kisha hayo hayo maagizo hayo hayo wakaja wakayaacha
Then those commands, they forsook them
kwa kusikiliza shetani.
by listening to the liar.
Nyoka akaja hapa akajifanya mwanadamu, akanena na Hawa kama mtu.
A serpent came and pretended to be man and spoke to Eve as a person.
Eti hivi ndivyo Mungu aliwaambia,
So God told you this, that you should not eat all the fruits of this garden.
msile matunda yote ya bustanini hii. Na Hawa yeye akamhubiri habari njema,
And Eve preached good news.
akamwambia katika matunda yote ya bustanini utaweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya
She said, of all the trees we can eat, but the tree of knowledge of good and evil, God says, don't eat or even don't touch, lest you die.
Mungu amesema msile wala msiuguse, msije mkafa. Akasema hakika
And he said, for sure, you will not die.
hamtakufa, kwa kuwa Mungu alijua siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa werevu kama Mungu
Because God knew that the day you will eat the fruit thereof, your eyes will be opened and will be like wise as God by knowing good and evil.
kwa kujua mema na mabaya. Sasa hata Hawa akaona, kumbe Mungu ametunyima neno zuri namna hii.
So Eve felt, so God has denied us such a good thing.
Lete, akala.
Bring. And she ate.
Lete tena, akala.
Bring again, and she ate.
Wakaona mabadiliko makubwa ya kukosa amani.
And they saw great changes of lacking peace.
Kitu cha kwanza kimeondoka ni amani.
The first thing to live is peace.
Wakasikia wameingiwa na wasiwasi, amani imeondoka,
They got worried. Peace had gone away.
hawajisikii vile walivyokuwa tena,
They were not feeling as they used to feel.
hawana uzima tena.
They don't have wholeness.
Ndio wakaona tuondoke hapa, sije Mungu akatukuta hapa.
Now they felt they should leave. Lest God finds us, they ran away.
Wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona, kutokushika maagizo, wamewekwa mahali pa kila kitu.
You see, not holding on to commands. They have been set at a place where there was everything, not to suffer.
Asisumbuke kwenda kutafuta atavaa nguo vipi, kwenda kuona atakula vipi.
To go and looking for how he will dress, go and find how he will eat.
Yeye akisikia njaa tu anakula saa hiyo hiyo,
When he feels hungry, he just eats right away.
kila tunda atakala.
Every kind of fruit he wanted.
Amewekwa mahali na agizo ni moja tu, kisha likawashinda.
He had been put at a place, and it's just one command. Then it defeated them.
Na lile agizo linakulinda usife, usiwe na kazi ngumu, usifanye chochote kile, usiwe na ugonjwa, usikose amani.
The command keeps you from dying, not to have to labor, not to do anything, not to have diseases, not to lack peace.
Agizo ile moja hilo lilikuwa linalinda mwanadamu namna hiyo.
Just one command. It was keeping a human being like that.
Alafu yeye ni mtawala wa vitu vyote vilivyoko hapa duniani, wanyama, ndege wa angani, kila kitu kilichoko hapa duniani, hata hiyo bustani, yeye ndiye atawale.
And then he was a ruler of everything under the sun. Animals, the birds of the air, anything on earth, even the garden. He was the one to rule.
Lakini kwa kuasi,
But by rebelling,
uhuru huo ukaondoka, maisha magumu yakaingia, magonjwa yakaingia.
the freedom was taken away. Hard life came in. Diseases came in.
Bwana Yesu asifiwe.